Habari za saizi, Dr. Daniel hapa kutoka Medikea Clinic. Karibu leo tuongee kutokwa na uchafu mweupe mzito ukeni. Hii ni hali ambayo inawapata wanawake wengi. Labda tu nikuelezee kwa ufupi, hii ni hali ya kawaida, ila huenda kukawa kuna dalili zifuatazo nitakazozitaja ndani ya muda mfupi, inaweza kaashiria kukawa kuna shida ya kiafya. Pale ambapo uchafu mweupe mzito unapotoka ukeni, unapoambatana na mwasho, unapoambatana na uvimbe, maumivu, unapoambatana na joto la mwili kupanda au harufu mbaya nzito, au kama harufu fulani ya shombo, inaweza kaashiria kwamba kuna shida ya kiafya. Sasa wewe unajiuliza ni shida gani ya kiafya mtu anaweza kawa nayo. Sasa nitakutajia shida za kiafya kadhaa. Ya kwanza nianze na vaginosis. Vaginosis ni hali ambayo inatokea bakteria wa ukeni wanakuwa wameongezeka, au huenda bakteria ambao hakupaswa kuwepo ukeni anakuwa amekaa kwa wingi, ameongezeka kwa wingi. Kwa hiyo hali hii inaweza kapelekea harufu ikawa uchafu ukatoka likaambatana na harufu fulani kali au harufu kama ya shombo. Hii ni hali ambayo inatibika, ila utakapokuwa umeona dalili hizi inaashiria kwamba huenda ukawa na hiyo hali, ukawa na hiyo shida ya vaginosis. Shida nyingine, kunapokuwa kuna maambukizi ya infection au maambukizi ya fungus, au kunapokuwa kuna fungus kwenye uke, huwa kunaambatana na uchafu unaotoka ukeni unakuwa ni mzito, unakuwa una harufu, unakuwa una mwasho, unakuwa una mwasho sana, mwasho mkali. Huo unaweza kuashiria kwamba kuna maambukizi ya fungus kwenye uke. Issue nyingine ni allergy. Hii ni sababu ya tatu nakupa, shida ya tatu nakupa. Kunapokuwa kuna allergy, kuna baadhi ya bidhaa wanawake wanakuwa wanatumia kujisafisha. Inawezekana anatumia sabuni zenye manukato, inawezekana mtu anatumia labda spray au anatumia hata mataulo ya cotton. Inawezekana wengine wana allergic reaction na hizo mataulo ya cotton. Kwa vitu vya namna hiyo vinaweza vikapelekea allergic reaction, ikapelekea kwa kuna uchafu unaotoka usio na kawaida. Unaweza ukawa unaambatana labda na mwasho, ukaambatana na maumivu na una uvimbe. Sana sana uvimbe na maumivu unaweza kuwa umeambatana nayo. Ila hizi zote ni hali ambazo zinatibika. Issue nyingine ni mabadiliko ya kwenye homoni. Mabadiliko ya homoni inaweza kapelekea kwa kuna ule uchafu wa ule ute wa ukeni ukabadilika. Unaweza ukawa mzito zaidi au ukawa mwepesi zaidi kulingana na homoni. Ni mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya mzunguko wa mwanamke kila mwezi, kwa sababu homoni zinabadilika. Kwenye muda fulani wa mzunguko wa mwanamke homoni fulani inakuwa iko juu, muda fulani mzunguko wa mwanamke homoni nyingine inakuwa iko juu, nyingine inashuka chini. Yaani inakuwa imeenda katika namna hiyo. Sio wakati wote homoni zote zinakuwa zipo juu. Kwa hiyo inaweza kapelekea hata ute unabadilika kulingana na homoni ule uwiano wa homoni unapotokea ndani ya mwili wa mwanamke. Sasa kama nilivyokutajia hapo awali, ule uchafu unaouona unaotoka ukeni au tuseme ute ule wa ukeni unaona unaotoka, kama unaambatana na kuwashwa, unaambatana na maumivu, unaambatana na uvimbe au hata hali ya kusilo eneo kuwa jekundu au harufu kali, huenda ni dalili moja kubwa ya kwamba kuna shida ya kiafya. Na hizi shida za kiafya zote nilizoziorodhesha zinatibika, ila kabla hujatumia labda antibiotic au probiotic kwa ajili ya kutibu hizi dawa, ni vyema ukapata ushauri wa daktari. Na pia kuna mabadiliko mengine tu ya kimaisha, mabadiliko tu ya maisha mtu anaweza akafanya. Kwa mfano, mtu anaweza akaamua kuacha kutumia sabuni za manukato ukeni. Sabuni za manukato au zenye harufu hatuzishauri watu kutumia kwa ajili ya kujisafishia kwenye uke, au kuingiza maji kule ndani, au kutumia mataulo yenye cotton, hatushauri hivyo. Inaweza kapelekea allergic reaction kama nilivyokuorodheshea, nilivyokutajia hapo awali. Sasa kwa hiyo kabla hujatumia hizi antibiotics, sisi madaktari tuna utaalamu zaidi na tunafahamu zaidi antibiotic gani inafaa na antibiotic gani usije ukaitumia ikaleta resistance ikawa haifanyi tena kazi. Kwa hiyo ni vyema ukaja ukapata ushauri wa daktari, ukaonana na mtaalamu wa afya ili hali yako ukishatibiwa isije ikajirudia tena, na ukaacha ukapewa namna ya kujikinga na hiyo hali kutokujirudia tena. Sisi tunapatikana Medikea Clinic hapa Makumbusho, karibu na Makumbusho stendi ya madaladala. Karibu sana, karibu sana kwa ajili ya ushauri zaidi wa kiafya. Asante.